Naitwa Sarah Jacobo Joseph, ni mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali SAGFO, Sir Jacobo Greenlight Foundation. Naomba nielezee kuhusiana na program mpya ambayo tutaizindua hivi karibuni inayojulikana kama Women Network. Programu hii ina lengo la kuweza kuleta ukombozi wa fikra kwa mwanamke. Kama ambavyo kauli mbiu ya programu hii inasema, ukombozi wa fikra, maendeleo ya mwanamke. Kama tunavyotambua kwamba mwanamke ndio kila kitu katika jamii. Unapomkomboa mwanamke umeikomboa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tumeona kwamba ni rahisi zaidi kuweza kukomboa fikra za mwanamke kwa kuweza kumuonyesha mwanga, kumuonyesha pia namna anavyoweza kukutana na fursa mbalimbali, lakini pia kumwezesha kupata connection ambazo pengine yeye alikuwa hawezi kutambua. Kwa hiyo tunaamini kwamba katika kumkomboa mwanamke kifikra kunaweza kuimarisha na kuendeleza jamii yetu. Kwa hiyo hii ni program ambayo tutaizindua tarehe 28 mwezi wa 10 kwa kuwa na tukio ambalo litawakusanisha wanawake mbalimbali wenye kalba, wenye nafasi mbalimbali ambao tutaweza kujumuika. Eneo ambalo tutakutana ni Kiotani, Dakawa, na siku hiyo itakuwa ni siku ambayo wanawake wataweza kupata elimu mbalimbali ikiwemo ndoa, malezi, uchumi, afya ya akili. Kwa hiyo ni siku ambayo tunaamini kwamba mwanamke atavuka kutoka katika eneo moja kwenda eneo lingine. Lakini pia mbali na hapo, mwanamke atapata fursa ya kuweza kula pamoja na wanawake wenzie, lakini pia kuweza kunywa, kuburudika na hata pia kupata elimu kama ambavyo tumesema. Kwa hiyo ni siku ambayo itakuwa ni siku nzuri, siku ambayo pia itampa fursa ya mwanamke ya kutoka, kama tunavyogundua kwamba mtoko pia ni sehemu ambayo inatibu afya ya akili. Kwa hiyo eneo lile ni eneo rafiki, eneo zuri ambalo litaweza kuweza kukaa, yani mwanamke ataburudika ambaye tu na kupata elimu. Kwa hiyo tunawasihi wanawake wote Morogoro na miji ambayo iko karibu na Morogoro waweze kujumuika na sisi tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2023 ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi, na tiketi tayari tumeshazitoa, zinapatikana kwa shilingi 30,000 tu, ambayo ukiangalia thamani ya ile pesa na kitu ambacho unaweza kupata huwezi kulinganisha. Kwa hiyo tunaomba sana wanawake pande zote ambao mnatusikia msikose, hii si ya kukosa. Kwa hiyo kama nilivyosema, kauli mbiu yetu ni ukombozi wa fikra, maendeleo ya mwanamke. Asanteni.